Rosa Ree amejipatia mashabiki wengi sana nchini Marekani, na hii ni baada ya hivi karibuni kuonekana katika reality TV show inaitwa 90 Day Fiancé ambacho kinaruka kupitia televisheni inaitwa TLC. Hii TLC inafahamika sana kwa vipindi vya maisha, reality TV show. Sasa katika kipindi hiki ama kinachoendelea katika season mpya ya 90 Day Fiancé, Rosa Ree ameonekana kupitia jamaa mmoja anaitwa Usman, ni Mnigeria ambaye anashiriki katika kipindi hiki. Nataka nikueleweshe vizuri ili uweze kuelewa, alafu tutarudi kwa Rosa Ree. Kuhusu kwanza kipindi chenyewe hiki ambacho kinaitwa 90 Day Fiancé. Ni kipindi ambacho kinaruka kupitia TLC. Ni reality television series ambapo inawafuatilia couples ambao wameomba visa inayoitwa K1 visa, na hii huwa inatolewa kwa mtu ambaye sio raia wa Marekani ambaye ana uhusiano na Marekani, na inatolewa kama watu hawa wakifunga ndoa ndani ya siku 90. Ndio maana inaitwa 90 Day Fiancé. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfano kama ni Mtanzania ama nchi yoyote, umekwenda Marekani ukapendana na mwanamke au ukapendana na mwanaume, inategemea na jinsia yako, then ukiapply hii visa ndani ya siku 90 mkafunga ndoa na huyo mchumba wako, basi huyu ambaye sio raia wa Marekani anapewa green card, kwa maana ya kwamba anakuwa anaishi kihalali nchini Marekani. Lakini mnatakiwa muwe mmekamilisha hii visa ndani ya siku 90, process zake. Na nimekliki hapa, wanasema kwamba hii visa mpaka kuipata ina gharimu dola 2025. Kwa hiyo sio hela nyingi sana. Kwa hiyo mtu ambaye sio raia wa Marekani akifanikisha hiki basi anapata hiyo visa. Nasema a K1 visa is a visa issued to the fiancé or fiancée of a United States citizen to enter the United States. Okay, sasa nadhani umeelewa concept nzima. Kwa hiyo hawa sasa wanaoshiriki katika hiki kipindi, mmoja anakuwa ni Marekani, alafu mmoja anakuwa ni raia wa nchi nyingine. Katika hii season inaendelea sasa hivi, kuna huyu jamaa ni Mnigeria anaitwa Official Soldier Boy ama Usman. Usman ni mwimbaji wa Nigeria na hii ni mara yake ya pili kushiriki katika kipindi hiki cha 90 Day Fiancé. Hii hapa ni video sasa ambayo pia ameishare, na hiki ni kipindi ambacho kilirekodiwa alikuja Tanzania. Alipokuja Tanzania wakatembea bila shaka na crew nzima ya hii show. Rosa Ree akawa amesikia kwamba jamaa amekuja hapa, kwa hiyo akaenda kumtembelea kama kumsalimia. Drama ndio ikatokea katika ile clip ambayo Rosa Ree umeona ameiposti hapa. Na hapa akawa ameandika, nilifurahi kushiriki kwenye kipindi cha show kubwa ya Marekani iitwayo 90 Day Fiancé inayoonyeshwa kwenye TV ya TLC. Usikose kuitazama. Well, sasa hiyo episode imeruka, si imeruka jana, imeruka juzi. Hii ilikuwa ni promo tu. Unaona eh? Kwa hiyo baada ya hii show kuruka, Wamarekani wamempenda sana Rosa Ree. Unaona hii hapa ni post ya wiki moja iliyopita, lakini hii ni show ambayo imeruka nadhani weekend iliyomalizika. Kwa hiyo hapa wamejaa Wamarekani ambao wanaanza kumwambia wamempenda. Huyu anasema loved you on the show, you are so warm and loving. Hii imewekwa masaa 4 yaliyopita, zimepostiwa jana hizi comments. I love you, you were so nice to Kimberly. Kimberly ndo huyu dada ambaye ndiyo Marekani ambaye ana uhusiano na Usman Nigeria. Can't wait to see our girl happy was you. Unaona hashtag 90 Day Fiancé. When he said your tongue is so sweet I fell out. Unaona, alafu huyu anasema you were so lovely to Kim, you are beautiful inside and out. So excited to have found about you from this episode. You are hot shit girl. You are stunning and you are so sweet. So unaona hizi hapa comments zote. Hizi ni comments zote za Wamarekani. Wamejaa hapa. New fan here from the UK. What a lovely, gracious and class woman you are. Building up another woman like that, your energy is fire. Mngereza huyu naye bila shaka ameitazama hii show. You were so sweet to recognize her insecurities and build her up. Nadhani Rosa Ree katika hii episode atakuwa alimwambia maneno mazuri Kimberly ambaye anashiriki hii show pamoja na Usman ambao ni wana uhusiano. Kwa hiyo wana siku 90 ili waweze kufunga ndoa na Usman bila shaka aweze kupata hiyo visa. So unaona hizi hapa comments zote, ladies and gentlemen. Hizi zote ni za wa Marekani wamejaa hapa, na hii ni post ya wiki nzima, siku 7 zilizopita.
Lakini kwa sababu hii show imeruka juzi ama jana sijui, unaona wamekuja katika peji yake hapa kwa ajili ya kusema kwamba tunakupenda na hivyo. Yote hii ni comments za watu ambao wametazama hii show. Very classy, respect, very impressed how you treated Kim. Kudos, you have a new fan from US, Rosa Ree. Here after 9th Day Fiancé, Rosa Ree is so beautiful. New fan here. Congrats Rosa Ree in big show. Class act, you are very kind and generous. Much success to you. You were wonderful. New fan here from unaona, so nyingi ni hizo. Na hata katika picha zake zingine za hivi karibuni, kwa mfano, hebu twende tuangalie. Kwa mfano hii hapa ni picha ambayo ameiweka leo, lakini ukienda kwenye comments hapa utakutana na mashabiki wapya wa Marekani. The way you carried yourself on 90 Day Fiancé, true queen. Watching 90 Day right now and you seem so kind and talented. So nadhani sasa umeelewa ni kiasi gani ambapo hii show imempa mashabiki wapya Marekani. Just imagine ameshiriki kwenye episode moja tu na alikuwa tu ni mgeni. Mshiriki halisi wa show hii ni Usman ambaye wamefanya ngoma ama wanataka washirikiane kufanya kitu. Kama hiyo haitoshi, kuna hii hapa page nyingine. Hii hapa ni ya mashabiki, hawa ni watu ambao wanafuatilia hii show. Wameweka hii hapa picha ambayo wameweka jana. Wanasema forget auto tune Soulja Boy. Soulja Boy ndio Usman. TLC should be getting behind this rising star. Kwa hiyo wanasema kwamba hii television ya TLC inabidi ifanye namna kumpata Rosa Ree kufanya kitu zaidi ya kile ambacho kimefanyika, kwa hiyo kuonekana katika episode 2 moja. Kwa hiyo hapa katika caption wameandika, how charming was this young woman, that million dollar smile, she even managed to win cranky Kimberly over. So hapa wanaongea kuhusiana na jinsi alivyokuwa mcheshi, na huyu mwanamke Kimberly ambaye ndo anashiriki kwenye hii show inaonekana ni mtu mshari, lakini Rosa Ree inaonekana alimtuliza kwa busara zake. Kwa hiyo wanamsifia kwamba aliweza hata kumwin Kimberly, na wanaendelea kusema why aren't we following her story instead of that no talent Usman? Also that story feels 100 fake. Wanasema kwamba kwa nini tusifuatilie story ya Rosa Ree kuliko kufuatilia story ya Usman ambaye inaonekana kama ni fake kabisa. Mashabiki wa hii show wanatamani hata huyo Usman atoke ili Rosa Ree ashiriki, lakini sasa Rosa Ree ni msanii mkubwa, kwa hiyo kushiriki katika hii, na by the way, ili kushiriki hapa inabidi uwe na mpenzi ambaye ni Marekani, kwa hiyo unatafuta visa, mfunge ndoa ndani ya siku 90, lakini yeye unafahamu kwamba Rosa Ree she is taken, yuko na mtu. Kwa hiyo sasa hapa comments za mashabiki wengi wanasema she's a beauty, she has talent, such a beautiful girl, na hawa wote ni wa Marekani guys. Usman has no talent. Huyu anasema I love her, she was fire. I also thought that she was a good performer, beautiful. I agree this girl knows how to rap, sing and dance without being fitted heavily, and she had such a good kind soul. Soulja Boy had literally no talent. Kwa hiyo wanasema huyo jamaa Usman aka Soulja Boy hana talent yoyote. Kwa hiyo wanampenda Rosa Ree. So hizi comments zote hizi ni za mashabiki wa Marekani ambao wamemuona katika hiyo show ya TLC, ambao wanatamani waendelee kumuona zaidi. Kama ambavyo unaona hapa, kweli Rosa Ree amepata hili shavu. Sasa ni kazi kwake kutumia hii opportunity ambayo ameipata, na tayari unaona watu wanataka kuconnect naye. Kwa mfano huyu ameuliza what's her name on IG. So wengi wanaouliza hivi wanaambiwa, wanaenda katika page ya Rosa Ree, wanamfollow na wanaanza kucomment pale. So ndo hivyo, najua hii ni story ambayo watu wengi walikuwa waifahamu kwa sababu ni story ambayo inabidi ufanye research zaidi kuielewa, lakini mimi nimefuatilia, nimeona ni vyema niwaletee wana SNS muone kwamba kumbe Rosa Ree ana package ya kuwa msanii wa kimataifa. Na just imagine wa Marekani walivyompenda, wamependa performance yake. Hii episode sijaiona, nimeona tu hizi teaser. Natamani sana nione kile ambacho amekifanya kiasi cha Wamarekani kumpenda hivi Rosa Ree, na pengine labda nitapata muda wa kumuuliza yeye mwenyewe atueleze ilikuwaje, kwa nini amepata love hii ambayo kwa kawaida ni ngumu sana kuipata kutoka kwa Marekani. Just imagine comments zote hizi, zote ni za watu ambao wanasema she's gorgeous, she's beautiful. Wote wanasema, wao wanashangaa kwamba walikuwa wanafikiri labda ni msanii mdogo. Wameenda kwenye page yake wamekuta kwamba ana followers kibao. Kwa hiyo wamezidi kumpenda zaidi, na nadhani Rosa Ree inabidi aitumie hii fursa vizuri ili kuendelea kuwa win hawa mashabiki wa Marekani ambao kama wakiwa wanafuatilia muziki wake, maana yake ataanza kupata big money kutoka Marekani.